Mtazamaji, karibu katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana kupitia Super Brand Afrika Mashariki, ITV inanikutanisha mimi na wewe, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo, huko nako tunasikika vizuri sana. Asante sana Watanzania ambao wanafuatilia kipindi cha dakika 45. Katika kipindi hiki tunazungumza na viongozi mbalimbali, lakini kama ambavyo nakwambia kwamba kama kuna jambo ambalo tunadhani kwamba tunahitaji tupate ufafanuzi, basi tunaita wakurugenzi au kaimu mkurugenzi wa eneo husika, anakuja hapa analitolea ufafanuzi. Leo tumepata nafasi ya kutembelewa na Profesa Lawrence Museru ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni moja ya hospitali kubwa hapa nchini Tanzania, na watu wengi, ndugu zetu wengi wanafikishwa pale. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, hii hospitali inatuhusu sana, na ndio maana leo tumemuita Profesa afike katika kipindi cha dakika 45. Karibu sana Profesa.
Asante sana.
Habari za Muhimbili?
Muhimbili kwema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mnaendeleaje lakini?
Tunaendelea vizuri.
Mnaendelea vizuri. Kwanza tunafurahi kwa sababu tumekuita na umeitikia wito kuja. Pengine tuanze na hili ambalo mlizungumza miezi iliyopita.
Asante sana.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ilitangaza kutoa huduma ya chakula kwa wagonjwa waliolazwa. Kwa kifupi, kwa nini mliamua kufanya hili?
Labda nianze kusema kwanza, Hospitali ya Taifa Muhimbili imekuwa inatoa chakula. Imekuwa inatoa chakula kwa muda huu husika, ilikuwa inatoa chakula kwa wagonjwa ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam. Hospitali ya Taifa Muhimbili inalaza wagonjwa takriban 1300 mpaka 1500 kwa siku. Ndio wagonjwa wanakuwa wamelazwa pale.
Kwa siku.
Na kati ya hao nusu yao, kati ya wagonjwa 600 mpaka 700 wanakuwa wametoka nje ya Dar es Salaam. Sasa hawa ndio wagonjwa ambao walikuwa wanapewa chakula. Lakini ukienda nyuma kidogo, takriban miaka 10, 15, 20, Hospitali ya Taifa pamoja na hospitali nyingine hapa nchini zilikuwa zinatoa chakula kwa wagonjwa wote wanaolazwa pale. Kwa hiyo baada ya mambo kubadilika, kwa hiyo kwa muda huu hospitali ilikuwa inatoa chakula kwa wagonjwa tu wanaotoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nia yetu ya juzi ilikuwa ni kuwapa wagonjwa wote waliolazwa hospitali ya Muhimbili chakula. Na hii ilikuwa na sababu maalum. Sababu ya kwanza ni jukumu la hospitali kutoa chakula kwa wagonjwa wanaolazwa pale. Sababu ya pili ni kuwapunguzia adha wale ndugu wanaolazwa na wagonjwa, hasa wanaotoka Dar es Salaam ambao tulikuwa hatuwapi chakula, na ambao ukiwa na mgonjwa aliyelazwa inabidi umletee chakula asubuhi, mchana na usiku. Sasa hii kwa wengi inakuwa ni zoezi ambalo ni gumu sana. Ni gumu kwa namna ya muda ambayo inabidi utengwe kuleta chakula na kwa gharama. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri sasa hili zoezi badala ya kuwapa chakula wagonjwa ambao wako tu wanaotoka nje ya Dar es Salaam tu, tuwape wagonjwa wote. Lakini basi kwa sababu ya gharama inayohusika, basi ndugu achangie. Na gharama hii sisi tulipiga mahesabu tukaona, kwa mfano mtu aliye na mgonjwa aliyelazwa Muhimbili wa Dar es Salaam, takriban kwa siku atatumia kati ya shilingi 6,000 mpaka 10,000 kwa nauli tu, acha ile chakula. Na katika wakati huu atakuwa ameacha shughuli zake kuhakikisha mgonjwa wake anapata chakula asubuhi, anapata chakula mchana na anapata chakula jioni. Kwa hiyo tukaona kwamba wale wenye wagonjwa katika waliolazwa wanaotoka Dar es Salaam wakichangia kidogo, then wakichangia kidogo shilingi 6,000 kwa siku, tunaweza tukawapa wagonjwa wote chakula.
Kwa hivyo mgonjwa ndugu alikuwa anachangia shilingi 6,000 kwa siku
Kwa hawa wanaotoka Dar es Salaam, hospitali inawapa chakula bila kuchangia.
bila kuchangia.
Lakini ni mzigo mkubwa sana. Sasa tukaona tukiupeleka kwa watu wote, hospitali inaweza isiwe na uwezo wa kuweza kutoa hicho chakula. Ni chakula cha kuridhisha na kinakuwa kimezingatia pia mahitaji ya mgonjwa hasa kiafya. Kwa hiyo takriban hospitali kwa sasa kwa wale wagonjwa 600 inatumia kati ya shilingi kwa wastani 150 milioni kwa mwezi kuwapa chakula. Sasa tulipotaka kuroll over tuwape wale nusu wengine wanaotoka Dar es Salaam, ikaonekana hospitali haiwezi kumudu hii. Sasa itabidi tutenge shilingi milioni 300 kwa mwezi kuwapa chakula chote. Ndio maana tukawa tumesema kwamba ni vizuri, zoezi ni zuri, lakini ni vizuri Ndugu wachangie,
Waguse wanaotoka nje ya Dar es Salaam
ya wachangie sasa wagonjwa.
wachangie.
Ndio
Kwa nini mmesitisha zoezi hili ambalo lilikuwa linaonekana limeshafurahisha Watanzania wengi? Kulikoni?
kilichojitokeza mwisho ni kwamba tulikuwa hatukuwatayarisha wananchi, na wananchi wengi waliochangia ni kama hili zoezi hawakulielewa na wakalichukulia kwamba litaongeza gharama kwa watu wanaouguliwa na wagonjwa Muhimbili, na kwamba labda sisi hatuna wafanyakazi wanaoweza kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo kilichojitokeza kikubwa ni kwamba hatukuwatayarisha wananchi na kuwaeleza kinagaubaga ni nini tunachotaka kufanya na tunakifanyaje na kwa namna gani, na kwamba wajibu wa mtu aliye na mgonjwa hospitali ya Muhimbili unatakiwa uwe nini. Sasa baada ya kujadiliana na wenzetu wa Wizara ya Afya, wakiwepo wakubwa wetu katibu mkuu na waziri, tulikubaliana kwamba ili zoezi tulifanye kwa awamu. Tuendelee kutoa chakula kwa wagonjwa ambao wamelazwa wanaotoka nje ya Dar es Salaam. Lakini sasa badala ya hospitali kupika kile chakula, tutoe kwa mzabuni. Mzabuni huyu atoe sasa, apike chakula kwa wagonjwa 600, 700 tunaowapa chakula kwa njia ya zabuni. Na katika wakati huo hospitali ijifunze ni changamoto gani zinaweza zikatokea na namna ya kuzitatua, na baadaye sasa yale majibu tutakayopata tutayapeleka pia wizarani na wao wayaone, na naamini yatakuwa ni mazuri ambayo yatatuwezesha kwenda kwenye stage inayofuata ambayo sasa itakuwa ni hospitali kutoa chakula kwa wagonjwa wote waliolazwa.
Kwa hivyo sasa hivi kuna mtu mwingine ambaye anatoa chakula.
Sasa hivi tunakamilisha zoezi la kupunguza wagonjwa kutoka 1300 ambao tulikuwa tuwape wote, tumpe mzabuni kwa wale wagonjwa tu ambao tunawapikia sisi kama hospitali ambao ni wagonjwa 600. Tutakapokuwa tumekamilisha including kubadilisha hii contract ambayo ilikuwa ni kubwa, sasa kuipunguza, then tutaanza katika hiyo.
Profesa, naomba niulize hili kwa wale wagonjwa ambao wako katika hospitali yenu na hawana ndugu na hawana uwezo wa kuchangia hata hii 6,000 kwa 500 kwa siku na wanahudumiwa pale, hawa mnawasaidiaje
Ningependa kusahisha kidogo, hakuna mgonjwa anayechangia chakula sasa hivi. Wanapata chakula kutoka hospitalini.
kutoka hospitalini?
Yes. Wagonjwa wote wanaotoka nje ya Dar es Salaam wote wanapewa chakula na hospitali. Wagonjwa wanaotoka Dar es Salaam hapa wasio na ndugu, takriban nafikiri kwa siku ni karibu wagonjwa 100 ambao hawana ndugu wa kuwaletea chakula, na wao wanapata chakula. Kwa hiyo hakuna mgonjwa anayelala njaa katika hospitali ya Taifa Muhimbili kwa sababu hana ndugu, na kwamba iwe tu sababu ametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mgonjwa ambaye anayetoka Dar es Salaam ambaye hana ndugu anapewa chakula.
Anapewa chakula. Turudi katika swala lingine. Serikali ya awamu ya tano ilianza na changamoto ya wajawazito kulala chini, na hali sasa hivi ikoje? Tukaona vitanda kwa wingi pale katika hospitali yenu, tukasema serikali imeanza vizuri sana kwa kuiona hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hali ikoje kwa sasa, Profesa?
Labda niseme kwamba tatizo halikuwa hasa ni vitanda, tatizo lilikuwa ni nafasi.
Nafasi
Na wagonjwa wanaokuja kujifungulia Muhimbili ni wengi sana. Ni wengi kwa sababu labda niseme tu hata katika mji wa Dar es Salaam wakazi wamekuwa ni wengi, na hata naamini hospitali nyingine zile pia zina wagonjwa wengi. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuagiza kwamba lile jengo la pembeni litumike kwa ajili ya wagonjwa, tumeongeza lile jengo liliongeza vitanda takriban 97. Na sasa nachoweza kusema ni kwamba hakuna mjamzito ambaye katika hospitali ya Taifa Muhimbili analala chini kwa kukosa kitanda. Kwa hiyo wagonjwa wote wana kitanda na wote wanatibiwa katika hali ambayo ni ya kuridhisha.
na nafasi inatosha vizuri kabisa. Basi maana kuna wakati kuna ongezeko la wagonjwa, wanaweza kuongezeka zaidi,
Nafasi wagonjwa waliongezeka hasa baada ya kusikia kwamba Muhimbili sasa kuna nafasi zaidi, walikuja kwa wingi zaidi.
walikuja kwa wingi.
Lakini niseme kwamba tumeweza kumudu ili ongezeko na wagonjwa wote wanatibiwa wakiwa na kitanda.
Profesa, nakumbuka uteuzi wako ulikuja tu mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutembelea Muhimbili na kukuta changamoto kadhaa ikiwemo mashine za CT scan na MRI zikiwa hazifanyi kazi. Sasa Profesa, hali ikoje kwa sasa?
Niseme kwamba hizi mashini sasa zinafanya kazi, Zinafanya kazi kwa sababu kwa namna fulani tatizo wakati ule ilikuwa ni namna ya kusimamia ile service contract iliyokuwepo. Service contract iliyokuwepo nafikiri ilikuwa haikulipiwa kwa muda na wale wenye mashini wahusika wakawa hawatengenezi napokuwa na matatizo. Sasa hivi hospitali ya Muhimbili ina CT scan mbili. Baada ya zoezi lile ilionekana ile CT scan iliyokuwepo kwanza ilikuwa ni ndogo kwa capacity na pia ni ya muda mrefu. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika wakati ule ni kwamba licha ya kutengeneza ile CT scan iliyokuwepo, then inunuliwe CT scan mpya. CT scan mpya ilinunuliwa na kuanzia January, February tumekuwa na CT scan mpya. Na moja iliyonunuliwa ni CT scan ya kisasa kabisa yenye capacity kubwa sana, wataalamu wanasema yenye kuweza kufanya slice 128 kwa sekunde. Ukilinganisha na hii iliyokuwepo ambayo ilikuwa inafanya slice 6 kwa sekunde. Kwa hiyo imeongeza capacity kubwa sana. Na hii CT scan mpya sio tu inaweza kufanya slice 128 kwa sekunde, lakini unaweza ukazidisha mara mbili ikihitajika. Kwa hiyo ikafanya slice 256 kwa sekunde. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tatizo la CT scan Muhimbili limekwisha. Hatutegemei itakuja muda zote mbili zikafa kwa wakati mmoja tukashindwa kutoa huduma. Vile vile MRI tulichozatiti ni kuhakikisha kwamba ile service contract inasimamiwa kwa ukamilifu na hospitali inalipa au inatekeleza wajibu wake na kuhakikisha kwamba wale suppliers, wale wanaohusika pia wanatekeleza majukumu yao inavyotakiwa.
Na si kwamba wakati ule mlikuwa mnadaiwa madeni?
Tulikuwa tunadaiwa, ni kweli, kwa sababu tulikuwa nyuma ya malipo. Lakini baada ya ile Novemba, baada ya Mheshimiwa Rais kuwa amepita, tulikaa na hawa tukali review ili deni na kulipangia utaratibu mpya ambao hospitali imekuwa inatekeleza kama inavyotakiwa.
Kwa hivyo
Yeah, labda niseme tu kwamba kwa CT scan, MRI kuna gharama ambazo zinahitajika za service contract. Kwa mfano MRI inahitaji gesi ya helium. Ulisikia juzi imegunduliwa Tanzania na wakasema inatumika sana katika MRI. Sasa hii inaisha, ni lazima iwekwe. Lakini pia kuna matengenezo ya kawaida ambayo yanafanywa na wale walio supply machine. Sasa kama hospitali haitalipa kama service contract inavyotaka, na yule anakuwa anapata uzito wa kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo sasa hivi tunalipa inavyotakiwa na kila mtu anatengeneza wajibu wake.
Profesa, kumekuwa na hisia kuwa mashine hizi huwa zinafanyiwa hujuma, labda nini maoni yako kama profesa?
Ni hisia na sisi tumezisikia, lakini hazina tuseme hazina ushahidi. Ukweli ni kwamba CT scan, MRI ni vyombo kama gari, kama nini. Hata gari yako usipoifanyia service itasimama barabarani siku moja. Lakini hata ukifanyia service kuna siku utakuwa unatembea itapata hitilafu. Mimi kwa upande wangu ningependa niamini kwamba kuna namna ambavyo tulikuwa tuendi sawa kufatana na matumizi haya. Vyombo vyetu MRI na CT scan mahitaji yake ni makubwa sana kuliko labda chombo cha namna hii kikiwa Ulaya ambapo kuna vingi zaidi. Kwa hiyo unakuta vinafanya kazi asubuhi mpaka asubuhi kesho yake, siku 7 kwa wiki. Niseme kwamba pia umeme tunaopata si kwamba ni mzuri sana na unaweza ukaleta hitilafu. Kwa hiyo probability ya mashini kama MRI au CT scan kupata hitilafu katika matumizi yetu ya kawaida, ukichanganya pia service zetu wakati mwingine sio nzuri, ni mkubwa sana. Sasa watu tunaweza kuwa tunakimbilia kwamba labda ni hujuma ni nini, lakini kwa mfano nikiongelea MRI, ile mashini, ule mtambo wa MRI kule ndani, ule ufunguo unafungwa na anayekaa naye ni yule aliye provide ile mashini. Kwa hiyo sio mtu anaingia tu kiolela kule. Kwa hiyo ningependa kusema tu kwamba suluhisho liko kwenye kuhakikisha kwamba service contract inafanyika inavyotakiwa. Suluhisho liko kuhakikisha kwamba kama kukitokea breakdown, kwa sababu hata ukifanya service contract kutatokea tu breakdown.
Kwamba inashughulikiwa mara moja. Sasa hizo hisia nyingine, kwa mfano, hatujaziona tangu tuanze kutekeleza majukumu yetu yanavyotakiwa, hatujaona hizi mashine zinaharibika kama ambavyo labda watu wangefikiria.
Kama wakati kwa miaka ile. Mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha Dakika 45. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu, marudio ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Unaweza ukaangalia marudio, lakini pia ukasikiliza kupitia Radio One Stereo. Mimi ni Salma Hela, niko na Profesa Lawrence Museru ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, tukizungumzia mambo mbalimbali mbali, na kama ambavyo unakumbuka tangu mwaka jana Mheshimiwa Rais alipoingia tu madarakani, ilikuwa ni mara ya kwanza kufika katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na ikaonekana ina changamoto nyingi, lakini sasa hivi mkurugenzi anakuja hapa anatueleza hali ilivyo na kama kuna baadhi ya changamoto wao kama viongozi wanatatua vipi. Pengine mkurugenzi, kuna malalamiko ya kuna kuwepo na foleni kubwa sana katika vipimo na mambo kadha wa kadha, pengine nini kinachangia haya kutokea? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kumekuwa na malalamiko hayo, na sijui kama hayo malalamiko kwa sasa bado yapo. Tumefanya au kumetokea mabadiliko katika laboratory yetu. Labda niseme tu kwamba wataalamu wa laboratory wanakubali kwamba laboratory ya Muhimbili na mashine zilizopo ni mojawapo ya laboratory nzuri sana katika eneo letu, na kwamba tukiitumia vizuri tunaweza tukapima vipimo vingi zaidi na tukatoa haya malalamiko mengi. Sasa niseme tu kwamba kuna process ya kupima na kwamba majibu ni end stage. Process inaanzia kule specimen inapochukuliwa kwa mgonjwa, whether amelazwa au ni mgonjwa wa nje. Inachukuliwa, ni lazima ichukuliwe kufuatana na taratibu zilizopo, ni lazima iletwe kufuatana na taratibu zilizopo, ipokelewe laboratory, ipimwe kwa taratibu na majibu yatolewe. Sasa tumetazama na kuona kwamba kuna walakini fulani fulani katika sehemu ambazo tumejaribu kuzirekebisha. Kwa mfano wodini, specimen zimekuwa haziji kwa wakati mwafaka huku laboratory, kwa sababu zinategemea madaktari wafanye round, waamue mgonjwa apimwe nini, na kwa hiyo unakuta madaktari labda wanamaliza round saa 8 ndio specimen zinachukuliwa, zinafika huku laboratory saa 11 jioni, wakati ambapo saa za kazi za kawaida zinakuwa zimeisha na laboratory inashughulikia emergency specimen peke yake. Kwa hiyo inakuwa sasa hii imechelewesha karibu masaa 24 kupatikana kwa majibu. Hili tumelirekebisha kwa sababu sasa laboratory yetu inafanya kazi masaa 24 na kwamba specimen zinapofika zinatakiwa zipimwe. Vile vile kwa mgonjwa wa nje kuna documentation ambazo daktari akichukua specimen lazima document vizuri, kwa sababu tunatumia kompyuta au online. Kama documentation haikufanywa vizuri, ile specimen inaweza isichukuliwe au isikubalike kwa wakati ule. Kwa hiyo unakuta kila mtu ana la kufanya. Tumetengeneza kitu kinachoitwa core lab, ambapo sasa specimen zinapimwa katika sehemu moja regardless ya vipimo vinavyotakiwa, kwamba kama hiki ni hiki kinapimwa hapa, kama huyo mgonjwa anatakiwa kupimwa nyingine pia inapimwa sehemu moja hiyo hiyo. Kwa hiyo hii imepunguza muda, na kwa muda mrefu nafikiri kumekuwa na kukubali kwamba sasa majibu yanatoka kwa wakati mwafaka kwa madaktari wanaotibu wagonjwa kule mawodini na kwa wagonjwa wenyewe. Lakini bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba majibu yanatoka kwa wakati mwafaka, kwa sababu laboratory yetu ina capacity ya kufanya vipimo hivi vyote ambavyo vimekuwa vinalalamikiwa.
Profesa, kama Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kuna wakati mnapata wagonjwa wasio na uwezo wa kulipa gharama za matibabu na hawana bima ya afya, mnafanya nini katika kuwasaidia?
Labda niseme tu kwamba hakuna mgonjwa atakayekuja Muhimbili na asipate tiba anayohitaji, tiba, dawa na vipimo anavyohitaji, kwa sababu hawezi kuchangia. Kwa hiyo kila mgonjwa ambaye atakuja Muhimbili atapata tiba anayohitaji ambayo imemleta Muhimbili. Hili sio kwamba nalisema tu ndivyo imekuwa inatokea. Hata wagonjwa waliotibiwa Muhimbili wanaelewa hivyo. Malalamiko yanayokuwepo ni kwamba wagonjwa wanaombwa kuchangia, wanaotakiwa kuchangia baada ya kuwa wamepata tiba. Sasa niseme tu kwamba Sisi tunapokea wagonjwa wa categories karibu 4. Kategori ya kwanza ni wagonjwa wanaolipia huduma kama wagonjwa binafsi. Hawa wakija Muhimbili wanalipia kila huduma wanayoipata, na hawa ni wagonjwa ambao wanaamua kuja kama wagonjwa wa kulipia huduma na wagonjwa ambao wanaenda nje ya utaratibu wa rufaa. Hospitali ya Taifa Muhimbili ni hospitali ya rufaa, inatakiwa ipate wagonjwa ambao wameshatibiwa kule katika sehemu husika, kwenye dispensary, kwenye hospitali za mkoa, kwenye hospitali za zono, na kusema kwamba sasa ugonjwa wako hatuwezi kuutibu hapa, nenda Muhimbili. Sasa kuna mgonjwa mwingine anaenda nje ya utaratibu huo. Huyu mgonjwa anapokuja Muhimbili anatakiwa alipie gharama. Kwa hiyo anakuwa mgonjwa wa kulipia gharama na mgonjwa binafsi. Hilo ni kategori ya kwanza ya wagonjwa. Kategori ya pili ni wagonjwa ambao tunawapata wenye kuwa na bima za afya, kubwa ikiwa bima ya afya ya taifa au National Health Insurance Fund, lakini pia kuna bima nyingine AAR, Momentum, zote hizo pia tunazipokea Muhimbili. Hawa wagonjwa wanapewa huduma bila kulipia, baadaye hospitali inadai kufuatana na insurance zao na makubaliano yaliyopo. Kundi la tatu ni wale wagonjwa wanaotakiwa kuchangia, tunawaita cost sharing patients. Hawa ni wagonjwa ambao watakuwa wamefuata rufaa kuja hospitali ya Muhimbili, lakini wanapofika pale wao wanatakiwa kuchangia huduma inayotolewa. Kwa mfano, mgonjwa wa private anaweza kulipia huduma hiyo labda shilingi 10, yeye wa kuchangia akalipia shilingi 2 au 3, kwa sababu kosti nyingine inakuwa imechukuliwa na serikali kupitia hospitali. Na la nne ni wale wagonjwa ambao wanatibiwa kwa sera ya kuexempted, ambao ni watoto chini ya miaka 5 na akina mama wanaojifungua, ambao kwa kisera wanatakiwa wawe exempted. Kwa hiyo haya ndio magrupu tunayopata. Sasa kuna changamoto namna ya kutekeleza na namna ya kutoa tiba. Utakumbuka mojawapo ya kero kubwa sana katika hospitali ya Taifa Muhimbili, na naamini pia hospitali nyingine, ni upatikanaji wa dawa zinazohitajika mgonjwa anapoandikiwa na upatikanaji wa vipimo. Na hii imekuwa inatokea kwamba ukweli ni kwamba kama wagonjwa hawatachangia, hospitali inakosa uwezo wa kuhakikisha kwamba kuna dawa ambazo mgonjwa akiandikiwa atazipata, mgonjwa aliyelazwa na mgonjwa anayetibiwa kutoka nje. Kwa hiyo kumekuwa kunatokea kwamba licha ya kwamba nia nzuri ya hospitali kwamba huyu mgonjwa asichangie na apewe kila kitu, apewe dawa, apewe vipimo, unakuta kwamba kama wagonjwa hatachangia, unakuta kwamba uwezo unakosekana, na ndio unasikia malalamiko kwamba tunaandikiwa dawa Muhimbili, tunapewa vyeti, inabidi tukanunue dawa nje. Sasa ambacho tumekifanya ni kubalance actually, kuliko kumpa mgonjwa cheti akanunue nje kwa sababu hospitali haina hela, labda hospitali iwe na zile dawa pale na impe mgonjwa kwa gharama nafuu.
Kwa bei nafuu.
Na mwanzo anapokuja anatibiwa kama kawaida, baadaye anaambiwa bwana, unatakiwa kuchangia dawa hizi ulizozipata, na asiyeweza kuchangia anakuwa amepata hiyo huduma free.
Free. Profesa, ingawa maelezo yako mimi nimeridhika nayo, lakini bado nina wasiwasi. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao mara nyingi wanalazimika hadi kutufuata sisi wanahabari wakisema wanaomba wachangiwe ili basi waweze kufanikisha matibabu yao. Na ukimwangalia tu mtu mwenyewe tu alivyo, anakuambia nimetoka Singida, nimetoka Tabora, nimetoka Mara, mtoto wangu nilikuja naye huku hivi na hivi, nimeambiwa kwamba nichangie kiasi fulani, labda laki fulani au milioni kadhaa, hana uwezo. Na mara nyingi anakuwa na kile karatasi kutoka Muhimbili, naona kabisa imeandikwa kwamba daktari. Watu hawa wanakuwa sasa wameanza kuwa kama ombaomba, akikosa hapa anaenda sehemu nyingine, na mara nyingi wanakuwa sasa katika hali fulani ya kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu anaona afanikishi kupata kiwango kile kinachotakiwa, na mtoto anaendelea kupata shida au ndugu yake anaendelea kupata shida. Mkurugenzi, Profesa, hawa mnawaangaliaje sasa?
Labda niseme kwanza, ndani ya Muhimbili kuna taasisi tatu sasa hivi zinazojitegemea. Kuna taasisi ya tiba ya mifupa MOI kama inavyojulikana sana, na kuna sasa hivi taasisi ya Jakaya Kikwete ya tiba ya moyo, Zote hizi zinajitegemea na zinakuwa na kuna hospitali ya taifa Muhimbili.
Ambayo inadili na moyo.
Niseme na nirudie, actually ni kweli tunataka wagonjwa wachangie pale inapowezekana, lakini hakuna mgonjwa Muhimbili. Malalamiko yote yametokea, wote wanaolalamika, we mwenyewe ndugu mwandishi ukichunguza utakuta, na hata ukichunguza tena utakuta watu wanalalamika baada ya kutibiwa, sio kabla ya kutibiwa. Katika hospitali ya taifa Muhimbili ni baada ya kutibiwa ndio tunamwambia kwamba wewe katika tiba yako unatakia uchangie kiasi hiki.
Baada ya kutibiwa,
Kwa hiyo probability ya mgonjwa kutoka kabla hajatibiwa kwamba amepewa bili, nenda ukatafute katika hospitali ya Muhimbili, mimi ningependa nimuone huyo mgonjwa kama kweli anatoka hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini niseme pia kwamba tunapata kesi hizi ambazo zinatoa taswira au zinatoa picha ambayo sio sahihi. Kwa mfano, sisi tuna utaratibu pale, tuna kitengo cha social welfare ambacho kinafanya kazi tu sana, na kila wodi au kila bloku inao hawa, na mgonjwa ambaye hawezi kuchangia anaelekezwa kule, na hawa wanazunguka wodini, wanaasesi wagonjwa kwamba wewe kweli unasema huwezi kuchangia, ni kwa nini, na wana vigezo wanavyotumia, na wana advise kufatana na matokeo yao, wana advise management, huyu anaweza kuchangia kiasi fulani, huyu hawezi kuchangia, apewe huduma. Kwa hiyo kiko active. Lakini sasa pia unajua kila ni binadamu tu, wagonjwa ni binadamu kama wewe na mimi, na kila mtu ana nia yake. Kwa mfano hapa karibuni tumepata tatizo, mama na mtoto wake wameshatibiwa, wametoka, lakini kwa sababu aliona ile bili ambayo alitakiwa kuchangia na ambayo nafikiri haikuwa sahihi, nimeambiwa tuitazame upya, lakini akawa amesharuhusiwa na amekuwa exempted zero. Alienda kwenye vyombo vya habari akisema mimi nadaiwa hela Muhimbili. Kwa hiyo kuna hayo masuala you see. Like, alikuwa anadaiwa na amesharuhusiwa na amepata full exemption, lakini kwa sababu unajua nia zinakuwa ni nyingi.
kumbe alikuwa daiwi.
Lakini niseme tu kwamba utaratibu wetu Muhimbili ni kumtibu kila mgonjwa anayefika na kumweleza achangie pale anapokuwa ametibiwa au wakati anaendelea na tiba, lakini haitasimamisha tiba. Na ndio maana unasikia huyu alitakiwa kuchangia. Kwa mfano mgonjwa amekaa ICU mwezi, tunakuwa tunaambia ndugu kwamba ICU ni gharama kubwa, unatakiwa kuchangia kiasi hiki, na gharama inavyokuwa anakuwa anaambiwa. Lakini unajua kwa sababu moja au nyingine watu wanashindwa kutekeleza hiyo. Unakuta labda mgonjwa amekaa mwezi mmoja, labda ametoka, au labda Mungu amemchukua, bili labda ni milioni 3. Sasa yeye akiambiwa tu milioni 3 anaenda kwenye magazeti kwamba unaona. Na anapokuja kwenye vyombo vya habari watu wanasahau kwamba kuna huduma ilikuwa inatolewa, kuna dawa alikuwa anapata akiwa ICU. Unaelewa, kuna vitu vingi sana, na kwamba pale ICU ni lazima paendelee ili kusudi mgonjwa mwingine anayekuja kesho akute inafanya kazi.
Pengine Profesa, mimi kwa kutaka kujua kama Sam Maela, mgonjwa nimemleta pale kama ambavyo unasema amepelekwa katika ICU kule, kwa bahati mbaya amekaa kwa miezi kadhaa amefariki, na mwili ukawekwa pale kwa wiki kama mbili, kama ambavyo unajua wengine tunaishi mbali, mchango pia kusafirisha mwili ikawa ni shida. Kuna wakati pia tunapata pia malalamiko, watu wanasema hata Muhimbili wamekatalia mili sasa kutoka, kwamba tunadaiwa. Na ukiangalia hii familia pia ni familia duni, ingawa umetuambia kwamba ni vyema pia wakachangia kidogo. Kwani mtu akichangia kidogo na asifikie kiwango ambacho ameambiwa na Muhimbili, kwa nini asiruhusiwe hata kuchukua mwili na mtu ameshapoteza maisha?
Anaruhusiwa, anaruhusiwa. Hakuna mwili ambao umezuiwa. Ndio maana nakwambia ndugu mwandishi wa habari, tunakuwa na nia nyingi sana.
Watu wanadhania tu,
Hapana, sio wanadhania, ni watu wanatoa habari kwa namna hiyo kwa sababu fulani. Kwa mfano hapa karibuni kama wiki 4 ilitokea swala kama hilo. Kuna mgonjwa alikuwa ICU, nafikiri amekaa karibu wiki 3 wiki 4, ndugu zake walikuwa wanaambiwa hela wanayotakiwa kuchangia kwamba jamani, imefika kiasi hiki, kiona wanaenda, marehemu akafariki. Sasa alipofariki, walipoambiwa kwamba deni ni hili, wao wameenda vyombo vya habari kwamba tumezuiwa. Kumbe sio kweli, sio kweli. Kuambia watu kwamba mgonjwa wako amekaa ICU sio kuzuiwa.
sio kuzuiwa.
Ni huduma imetolewa.
Lakini mtu pengine akikutana na hadha kama hiyo, profesa, afanye nini? Wewe ndio kiongozi pale. Okay, umeshatahadharisha, umeshawaambia watu wasiende kwenye vyombo vya habari, maana ni mbaya. Hajazuiliwa, yeye anaenda kwenye vyombo vya habari. Sasa afanye nini? Ameambiwa gharama kiasi fulani na hana uwezo, aelekee wapi?
Na nataka sasa kusema juu, kutolea mfano huyu. Kilichotakiwa na walikuwa wanafanya wakati wanaenda kwenye vyombo vya habari kwamba amezuiwa, walikuwa wanafanya, walienda kuwaona social welfare, wakaongea nao, sikumbuki ile deni ilikuwa shilingi ngapi, lakini kwa mfano ikaja social welfare akasema huyu ingawa anadaiwa milioni 3 za mgonjwa kukaa ICU, uwezo wao ni 800,000 kwa mfano, na anayehusika kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji, akaidhinisha kwamba wao wanaweza kulipa 800,000, wakalipa na wakachukua mwili. Lakini wakati ule hili linafanyika, walikuwa pia kwenye vyombo vya habari, na vyombo vya habari vikaandika kwamba maiti amezuiwa Muhimbili, kumbe sivyo. Na walipokuja vyombo vya habari sasa kutoka kwenye familia kuja Muhimbili, wakakuta kumbe ilikuwa ni utaratibu wao tu, na wameshachukua maiti, na sio kwamba wamemaliza deni lile. Deni wameongea na social welfare officer, wameambiwa bwana, ni hiki ambacho ndio kipo, kimekubalika. Kwa hiyo hakuna anayezuiwa.
Hakuna anayezuiwa.
Lakini nafikiri pia sio dhambi kukuambia wewe Sam Mahela kwamba mgonjwa wako aliyeko ICU anatumia dawa hizi. Kuna dawa za ICU pale dozi moja ni shilingi 150,000. Hospitali inahakikisha mgonjwa anazipata. Ni kweli ndugu anaweza kuwa hana uwezo wa kuzipata, lakini sasa je, zipatikaneje? Umenielewa?
Yaani dawa ni shilingi 156,000
Kwa mfano dozi moja, na mgonjwa yuko pale wiki, labda anahitaji dozi hiyo kwa wiki.
dozi moja
Sasa tunafanyaje? Hayo ndio masuala lazima tujiulize. Hospitali itahakikisha kwamba kama daktari anafikiri hii ndio dawa inamsaidia mgonjwa, hospitali itahakikisha inapatikana kwa wakati unaotakiwa. Sasa tunamwambia ndugu kwamba mgonjwa wako anahitaji hii dawa, tufanyeje? Ameshatibiwa na nini, alihitaji hii dawa. Sasa hii ndio bili ya dawa. Yeye anaenda kwenye kwamba unaona, na kweli vyombo vya habari vinasema unaona ni milioni.
kwenye vyombo vya habari.
Lakini sio kwamba hospitali inafanya biashara na yenyewe imeenda kununua dawa hapa na kumpa huyu mgonjwa. Serikali imeliona na ndio maana ina push, na nafikiri mwezi wa 9 kutakuwa na sheria ambayo inamtaka kila Mtanzania awe na insurance ambayo itasaidia kulipia gharama hizi anapotakiwa kulipa.
Mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45. Tuko hapa na Profesa Lawrence Museru ambaye kaimu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, akieleza mambo kadha wa kadha katika hospitali yao ya Muhimbili, na wengi wamezungumzia sana Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini yeye kama kaimu mkurugenzi anatoa maelekezo, anaeleza kila ambacho kinapaswa kufanyika pale. Na kama we ni mwananchi au ndugu yako yuko pale akaambiwa vingine, unaweza pia ukafata kama anavyosema kaimu mkurugenzi kwamba unapaswa kufanya kitu gani na si pengine kukimbilia katika vyombo vya habari. Na kuna kitengo ambacho ni cha tiba ya mifupa MOI, ingawa pia hii haipo Muhimbili, wanajitegemea. Lakini kuna malalamiko ambao watu wamekuwa wakitoa, hasa madereva wa bodaboda wanapopata ajali na kufikishwa pale. Wengine unakuta labda wamevunjika miguu, labda kichwa, lakini wanalalamika kwamba wamekuwa wakicheleweshewa huduma pale, na wengine wanajikuta maisha yao yapo hatarini, ingawa si eneo lako maalum kama Muhimbili, lakini kwa uelewa wako, na kuna wakati ulifanya kazi katika kitengo kile, unaweza ukatupa ufafanuzi kwa nini malalamiko haya yameendelea kujitokeza katika kitengo cha MOI.
Wagonjwa wote wanaokuja kwa dharura wanapokelewa kwenye hospitali ya Taifa Muhimbili kwenye kitengo chetu cha idara ya dharura, Emergency Medical Department. Kwa hiyo including hao wanaopata ajali za bodaboda pale wanakuwa assessed, kama wanahitaji ile huduma ya dharura wanapewa, halafu madaktari pale wanaamua hii kiungo, hii haya majeraha aliyopata huyu mgonjwa, je, yatatibiwa Muhimbili, hospitali ya Taifa Muhimbili, au atapelekwa MOI?
Au atapeleka MOI.
Sasa wengi kwenye bodaboda, wengi, sio wote, wengi inakuwa kwa ile nature wanakuwa wamevunjika miguu na mikono na pia wamepata ajali ya kichwa.
Vyote hivi vinatibiwa katika hospitali ya Moi, taasisi ya Moi.
Ya Moi, taasisi ya Moi.
Sasa siwezi kuiongelea ile, ingawa nafikiri unajua nilikuwa kiongozi pale karibu miaka 10. Na wakati nikiwa kiongozi pale, wakati wangu kwa miaka 10 mpaka mwaka 2014, malalamiko haya yalikuwepo. Oh, wanakatwa mguu, sijui nini, wanacheleweshwa ili kusudi nini. Niseme tu kwamba sio kweli. Sio kweli, na hii ilitokana na again na uelewa usio sahihi. Katika tiba, kukata mguu au kukata kiungo cha mkono sehemu ni mojawapo ya tiba pia. Na mgonjwa asifikiri kwamba akipata ajali ikatokea amekatwa sehemu ya mguu au ya mkono ni kwamba imefanywa makusudi. Hapana, imefanywa ili kusudi kuokoa maisha yake. Kwa hili naliongelea kwa sababu nilikuwa Moi kama kiongozi kwa muda wa miaka 10 na lilikuwa linatokea.
Lakini pia Muhimbili inalalamikiwa, na hili limetokea si zaidi ya mara mbili. Wananchi wanalalamikia miili ya marehemu kubadilishwa. Unakuta mwili wa marehemu A imebadilishwa na mwili wa marehemu J, na imetoka hapa, imetoka pale mpaka imefika hadi Moshi, imefika Arusha. Ndio baadaye tunasikia hospitali ya Muhimbili wanatafuta gari kwenda kuchukua na kurejesha. Kwa nini hospitali kubwa kama ile, Profesa, mambo kama haya yanatokea? Huoni kwamba tatizo ni nini? Karibu.
Labda niseme kwamba incident hizi ambazo nasema ni za kusikitisha na hazikutakiwa kutokea, kwa sababu sisi ambao tunaishi, wenzetu wanaotangulia mbele za haki lazima tuwape heshima actually. Na heshima mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanahifadhiwa na ndugu zao. Sasa hili lilitokea kweli mara mbili katika huu muda, lilitokea mwezi wa 4 na limetokea tena mwezi wa 6. Hili baada ya la mwezi wa 6 bado tunalifuatilia. Niseme kwamba tuna utaratibu. Utaratibu tulionao, kila linapotokea unakuta kwamba utaratibu umefuatwa. Wale wahudumu wanaohudumia maiti lazima tukumbuke kwamba hawawajui hawa maiti, wanaona ameshakufa. Hawawajui, hawakujui ni wewe au ni mimi. Kwa hiyo wao wanaleta maiti pale, hawajui. Utaratibu uliopo ni kwamba tunategemea identification ya maiti na ndugu kutambua maiti.
Kutambua maiti.
Kila maiti anayekuja mochwari anakuwa na identification mbili, moja imefungwa mguuni, nyingine ikiwa ndani. Sasa inapotokea zote mbili zikachanganywa, tumekuwa tunajiuliza actually, na nisingependa hili la pili ambalo lilichanganywa pamoja na identity zao kubadilishwa, kwamba identity zote mbili iliyofungwa mguuni na ya ndani zote mbili zikaenda kwa marehemu mwingine na hizi zikaja huku.
Zikaenda.
Unajiuliza ni nini ambacho kimetokea. Lakini kwa sababu liko kwenye uchunguzi, ningependa niishie hapo ili kusudi tuone uchunguzi watatueleza nini. Lakini la pili, tumesisitiza ni lazima ndugu wawili wanaomfahamu marehemu ndio wamtambue kabla ya process yoyote kuanza. Wamtambue kama anataka ahifadhiwe, wanamtambua anahifadhiwa, na mwisho akishahifadhiwa wanamtambua tena, na inaandikwa pale na wanasaini. Hilo limekuwa linatokea pia, ndugu wanasaini, ndugu wawili
Lakini baadaye wana sign, lakini baadaye tena inakuja inaonekana bado
wakifika huko, mwingine ndo anasema sio huyu, na kweli inakuwa ni kweli kwamba sio huyu.
sio huyu.
Kwa hiyo pia roho ya ndugu nayo inakuwa haitusaidii sana, kwa sababu kama ndugu wangekuwa makini, kwa mfano hao wa mwisho mtambuzi alikuwa ni baba mtu na shangazi, mwingine ilikuwa ni mjomba mtu sijui na kaka, wote wakatambua na wakasaini, lakini ikawa imechanganywa. Kwa hiyo lakini niseme tu kwamba hatuwezi kulaumu ndugu kwamba mbona wao wamefanya hivi. Hapana, ni sisi kuweka utaratibu ambao tutahakikisha kwamba hili halitokei tena.
Utaratibu gani ambao sasa hivi profesa ameweka ili lisijirudie tena?
Ni kama nilivyosema, hili la mwisho lilivyotokea bado liko kwenye uchunguzi. Wale waliohusika tumewaweka pembeni kidogo, uchunguzi unafanywa ili kusudi uangalie mambo yote haya including hii wanaoita SOP, hii standard operating procedures. Je, inafuatwa inavyotakiwa? Na kama inafuatwa bado inatokea, je, ni wapi tumeterereka?
Na kama haifuatwi, kwa nini haifuatwi? Na naamini kwamba hii uchunguzi unaofanyika utakapokuwa umemalizika na tukajiweka sawa, tumeshaanza kujiweka sawa licha ya nini hii, na kuhakikisha kwamba zile recommendation zao tukiziweka in place, then ni waahidi wa Tanzania kwamba ya matukio yatatokea tena.
Na itatokea.
Labda niahidi hivyo kwa sababu ina defy logic. Ni kwa nini vitambulisho vyote viwili hawa marehemu wamekufa sawa? Kwa mfano hawa mwisho walikuwa ni marehemu wasichana wenye umri kama sawa, wamekufa wodi mbili tofauti, sio wodi moja.
Wodi mbili.
Ingekuwa wodi moja tungesema wale waliotayarisha tunaita last respect za huyu hawa marehemu wamechanganya, lakini mmoja ametoka wodi tofauti na huyu ametoka wodi tofauti. Kwa hiyo walifika pale mochwari na vitambulisho vyao sahihi viwili, lakini vyote viwili vikachanganywa kwa namna moja au nyingine.
Lakini pale katika sehemu ya kuhifadhia mili si kuna wahudumu wenu na wanakaa pale masaa 24?
Kuna wahudumu wetu, ndio maana nasema hili swala tunalitazama. Na niahidi tu kwamba nia yetu ni kuhakikisha kwamba hiki kitu hakitokei tena, kwa sababu nafikiri kinakuwa na a lot of
Hakitokei tena. Yeah, watu wanazungumza sana, wengine wanaingiza mambo mengi sana na watu wanaoji kuna wahudumu wako pale, okay, na ndugu inakuwaje, imekuwaje, mtu anaweza akapata ujasiri gani kama mimi Samaela niingie pale katika chumba cha kuhifadhi mili pale nianze kuchukua hii nibadilishe huku, kwanza tu kuogopa ile mili tu ujasiri. Kwa hivyo watu wanazungumza, lakini kama ulivyotuambia kwamba utalishughulikia na litajirudia tena itakuwa ni vizuri. Tuzungumze swala la madaktari feki kukamatwa katika hospitali mbalimbali. Tumeona juzi hapa Morogoro pia na Muhimbili, mara nyingi imetokea hilo pia. Inakuwaje daktari mpaka anaingia pale anavaa lile koti na anaanza kuhudumia watu? Kuna udhaifu wowote ambao unaruhusu watu kufanya vile? Karibu.
imetokea. Tumeisoma juzi nafikiri ni Morogoro na kama sikosei, alafu nafikiri Arusha au sijui Mwanza, sikumbuki.
Morogoro pia ilitokea hivi karibuni.
Na Muhimbili imewahi kutokea, sio mara moja, sio mara moja, mara mbili. Nikiwa Moi pia iliwahi kutokea, ingawa kwa Odini. Kwa mfano niseme kwamba Muhimbili sasa hivi tuna madaktari takriban nafikiri karibu 400. Ni labda ni vigumu kujua kila daktari. Lakini na wanabadilika. Kwa mfano tunapata interns ambao tunakaa nao, wanakaa mwaka Muhimbili, lakini katika sehemu husika wanakaa labda mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa hiyo anaweza kuja mtu akajifanya yeye ni daktari wa namna hiyo kwamba la, sasa nafanyia kazi hapa.
Daktari
Lakini tunasisitiza kwamba kila mfanyakazi wa hospitali ya Muhimbili awe na kitambulisho ambacho anakivaa wakati wote na kinasomeka. Na nafikiri hilo ni agizo la serikali kwamba kila mfanyakazi awe na kitambulisho kinasomeka, mgonjwa anayemhudumia akiwa pale na kisomeke kabisa. Lakini pia tuseme kama watu wanafoja, anaweza kufoji hicho pia.
anaweza akafoji ya.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni again ni kuhakikisha kwamba taratibu zile za kuona wagonjwa pale wodini zinafuatwa. Kwa mfano daktari anapokuja wodini sasa anataka kuona wagonjwa, yule muuguzi sio kwamba tunasema atajua madaktari wote na wapi wanaokuja wodini kwake, lakini uwepo utaratibu wa kusema kwamba kama daktari mpya anakuja, then awe introduced na mkuu wa idara kwamba wodi hii tutakuwa na madaktari wapya 1, 2, 3 zaidi ya wale wa kawaida, ili kusudi wale wauguzi ambao ndio wanafanya kazi pale wodini na ndio wanaruhusu madaktari kuona wagonjwa wajue, mtu asije tu kwamba mimi ni mgeni nataka kufanya round. Kwa hiyo tunaamini kwa daktari kuvaa kitambulisho, kwa daktari anayeanza sehemu mpya ambaye hakuwepo, kutambulishwa na mkuu husika itasaidia, hasa ukichukulia kwamba Muhimbili ni kubwa, madaktari ni wengi na wengi wanaweza kuchukua hii loophole ya namna hiyo. Na nafikiri ndio maana hatujapata tatizo Muhimbili kwa siku za karibuni za madaktari feki kuzunguka hapo na kutoa tiba.
Lakini Profesa, naomba ingawa wewe uko Muhimbili, lakini kuna kitengo cha Jakaya Kikwete ambao kina deal na matatizo ya moyo pale.
Mko pale, lakini tumeona imefanya hata operation kwa mtoto hivi, ingawa haikuhusu sana kuzungumzia, lakini utatupa tu uelewa wako, ufahamu wako kuhusiana na kile kilichotokea kuhusiana na mtoto ambaye hivi karibuni tuliona amepandikizwa betri na watu walionekana kuifurahia sana operation ambayo ilifanywa pale.
Labda niseme pia kwamba Jakaya Kikwete Cardiac Institute nayo ni taasisi ambayo imejitegemea actually tangu tarehe 1 Julai. Ilikuwa chini ya Muhimbili tangu ianzishwe. Sasa serikali ikaona kwamba ili kusudi kuifanya iwe sustainable, iwe endelevu, ni vizuri ijitenge. Labda niseme tu kwamba uanzishwaji wa Jakaya Kikwete Cardiac Institute ni juhudi za serikali kuleta tiba ya namna hiyo hapa nchini, kuhakikisha kwamba tiba ambazo zilikuwa zipatikani nchini zinapatikana. Na ili kusudi hizi tiba zipatikane ni lazima kuwepo na uwekezaji kwenye infrastructure kama physical, kama ilivyofanyika kwa Jakaya Kikwete, kuhakikisha vifaa tiba vinavyohitajika vinapatikana na kuwasomesha wataalamu. Na mimi nafikiri hii ililofanyika inaonyesha kwamba kukitokea investment ya namna hiyo, serikali ikiwekeza ikahakikisha kwamba wataalamu wana elimu inayotakiwa, wakahakikisha kwamba vifaa wanavyohitaji kufanyia kazi vipo, then hivi vitu vinaweza kufanyika kama ambavyo unasema hii ilifanyika na ikaonekana kwamba kumbe inaweza kufanyika hapa.
Inaweza kufanyika.
Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba kuna umuhimu wa Tanzania kuwekeza katika hospitali zake kuhakikisha sio tu hii iliyofanyika, kwa sababu pia kuna nyingine nyingi ambazo zinahitaji uwekezaji wa namna hiyo ili kusudi kuweza kufanyika.
Na mwisho kabisa tunapohitimisha, tunajua unao wafanyakazi katika hospitali yako ya Muhimbili pale, na mara nyingi miaka iliyopita wewe ukuwepo, lakini kulikuwepo na malalamiko sana ya mishahara na mambo kadha wa kadha pale. Hali sasa hivi ikoje? Kitu gani ambacho umekifanya kuhakikisha kwamba wale nao wanakuwa na ile hari ya kujituma zaidi na kufanya kazi na kutoegemea ya malalamiko kwamba tunadai mishahara na mambo kadha wa kadha?
Labda niseme kwamba mishahara ya wafanyakazi wa hospitali inalipwa na serikali kuu kupitia utumishi, kupitia na ile scheme of service. Hii imekuwa haina malalamiko makubwa sana, na kama kuna malalamiko tunapeleka kule. Ambacho kimekuwa kinalalamikiwa na hospitali ya Muhimbili ni allowances. Ni allowances ambazo tunaamini zinamotisha wafanyakazi. Ili kusudi hizi allowances ziweze kulipwa, ni lazima hospitali iwe na fedha. Pale Muhimbili tulichofanya kwanza, nilipofika malalamiko yalikuwa aina mbili. Kwanza zile stahili zilikuwa ni za muda mrefu sana hazijalipwa, ilikuwa nyingine zinafika miezi 6, na pili kile kiasi kwamba ni cha muda mrefu sana hakijaweza kubadilishwa. Tuliwaomba wafanyakazi kwamba ni muhimu hospitali ifanye kazi kwa kuboresha huduma ili kusudi hasa wagonjwa ambao wanaolipia huduma wawe wengi, wale wa private na hawa wa bima. Tumeweza mpaka kufikia Novemba mwaka jana, average ya hela iliyokuwa inapatikana Muhimbili kwa mwezi ilikuwa ni takriban bilioni 2 na milioni 300, 400 za Tanzania. Lakini sasa hivi tumeenda mpaka kufikia mwezi wa Mei tumeweza kudouble ile amount. Tumeweza kupata, hospitali imeweza kuingiza mwezi wa Mei nafikiri bilioni 4 na milioni 800. Hiki ni kiasi almost tumedouble. Sasa hiki kimetokana na kuvutia wale wagonjwa wanaolipia huduma kuona kwamba huduma Muhimbili sasa zimeboreka. Kwa hiyo badala ya kwenda hospitali nyingine nje ya Muhimbili, wamekuja na wanalipia huduma pale na wanapata huduma ambayo inatakiwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunatoa huduma ambayo ni nzuri, ambayo itavutia wateja ambao wataweza kulipia hizi huduma, hospitali ipate hela ambayo itasaidia kutoa huduma kwa wagonjwa wasiolipa na pia kuweza kureview allowances za wafanyakazi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba hospitali ina dawa. Na kama utakumbuka, Mheshimiwa Rais alikuwa anasema kwamba ni lazima hospitali za Za public ziwe na dawa.
Ziwe na dawa.
Sasa hivi Muhimbili kuna dawa, upatikanaji wa dawa ni zaidi ya 95%. Na ile ndogo isiyopatikana sio jukumu la mgonjwa kwenda kuitafuta. Sisi tunaitafuta na tunampa mgonjwa. Kwa hiyo malalamiko hata kwa wagonjwa yamepungua sana. Ile kuzunguka na vyeti hakuna. Mgonjwa dawa aliyoandikiwa na daktari anaipata katika hospitali. Hospitali ya Taifa Muhimbili ni hospitali ya rufaa ya taifa. Na Hospitali ya Taifa Muhimbili iko mbele kuhakikisha kwamba inatekeleza mipango ya serikali. Mojawapo ya mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wanaokwenda kutibiwa nje ambao ni gharama ni kubwa, kwa hiyo inanyima nafasi kwa Watanzania wengi wenye matatizo kama hayo, huduma hizo zinatolewa hapa. Kwa hiyo tumeanza kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ili kusudi tuanze kutoa hizo huduma. Kwa mfano, tuko katika mipango ya kuboresha vyumba vya upasuaji na kuviongeza. Tuko katika mipango ya kuboresha vyumba vya wagonjwa mahututi kutoka vitanda 21 vilivyopo saa hizi kufika karibu 70, ili kusudi wagonjwa wanaohitaji hizi huduma waweze kuzipata. Tuko tunapanua sasa hivi huduma za dialysis kutoka vitanda 17 kufika vitanda 42. Lakini pia tunaanzisha huduma ambazo zimekuwa zinapeleka wagonjwa nje kama pale vile vile wanavyofanya Jakaya Kikwete, ambayo ilikuwa pia sehemu ya Muhimbili, kuhakikisha hizo huduma zinapatikana hapa. Kwa hiyo tuko katika mipango mwaka huu kuanza kwa awamu, kwanza mipango ya kupandikiza figo itakapofika mwisho wa mwaka huu au mwaka Januari mwakani. Nategemea hii huduma tutakuwa tunaifanya hapa.
Na mnafanya na nyie Muhimbili
Hivi sasa tunaweka miundombinu, tunapeleka wataalamu wakasome ili kusudi waje waanze huduma hii. Tuko katika mipango ya kupandikiza, kuweka implants ambazo zitasaidia watoto ambao hawasikii ili kusudi wawe wakiwekewa mapema na wamekuwa nawekewa.
kuweza kusikia.
Kwa hiyo hiyo ndio mipango yetu, kusema kwamba ni nchi ni lazima iwekeze ili kusudi hizi huduma ambazo zinatafutwa nje kwa gharama kubwa sana zinafanyika hapa nchini. Na Hospitali ya Taifa Muhimbili ni lazima ndio iwe mbele kwa sababu ndio rufaa ya mwisho kwa wagonjwa wa Kitanzania hapa nchini. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hizi huduma zinatolewa ili kusudi kuweza kusaidia Watanzania wengi zaidi.
Kwa mwisho kabisa, wito wako kwa Watanzania kwa dakika moja, nini ambacho unawaambia Tanzania? Muhimbili imebadilika, si kama ya miaka hiyo. Hata sisi tunaweza tukakiri tu, tunaona ingawa changamoto zingine tumezungumzia, lakini kuna mabadiliko makubwa ambayo tukiangalia hospitali ya taifa ya Muhimbili na ile ya miaka 5 iliyopita kuna utofauti fulani. Kwa mwaka huu 2016 kuna utofauti. Ukienda pale hata unavyohudumiwa, ukifika pale unavyopokelewa, mazungumzo, kuna namna fulani hata ndugu jamaa wanasema kuna mabadiliko. Pengine nini wito wako kwa Tanzania kuzungumza nao kwa dakika moja? Karibu.
Asante, asante, asante. Labda niseme tu hivi, tunashukuru sana kwanza kwamba wananchi wanaona tumeboresha huduma tunayoitoa. Nia yetu ni kuendelea kuboresha huduma, lakini nia yetu kama Hospitali ya Taifa Muhimbili ni kuendelea kutoa ile tiba ya rufaa, tiba ya rufaa kwa Tanzania ambayo wanaitafuta na labda inapatikana tu Muhimbili. Na ninaamini kwa pamoja, kwa wananchi kujua role yao, kwa sisi Muhimbili kujua role yetu ni nini katika hili, tutaliweza. Tungependa wananchi wale wanaotakiwa kuchangia waelewe kwamba kuchangia huduma za afya ni muhimu, na sio kwamba hospitali inafanya biashara, ni muhimu. Na kwa upande wetu sisi tutaendelea kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba tunaleta huduma ambazo zilikuwa haziko hapa nchini, lakini ambazo Watanzania wanazihitaji, kwamba tunazitoa na tunazitoa kwa hali ambayo inaridhisha kabisa.
Asante sana mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi cha dakika 45. Kipindi hiki kinakuja kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku kupitia ITV. Lakini pia asante kwa Watanzania ambao wamefuatilia kipindi hiki kupitia Radio One Stereo. Huko nako tulikuwa tunasikika vizuri na umeweza kumwelewa vizuri Profesa Lawrence Museru ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili akieleza mambo kadha wa kadha. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pale ambapo tulikuwa tunadodosa kuhusiana Changamoto alikuwa nakubali kwamba kuna changamoto zimeonekana, lakini wanatafuta namna ya kuweza kukabiliana na changamoto hizo, na kwa sasa hivi tunaweza tukasema kiukweli tu kuna mabadiliko makubwa ambayo yameonekana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tofauti na miaka 5 iliyopita au 2014, 2015, na sasa hivi tukilinganisha na mwaka huu 2016, kuna namna ambavyo tunaona huduma imeboreshwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mimi ni Sam Maela, nikushukuru sana kwa kuweza kuangalia kipindi cha dakika 45. Wiki ijayo natumai utakuwa unajiuliza nani tutakuwa naye katika kipindi cha dakika 45. Endelea kuangalia ITV na kusikiliza Radio 1 Stereo.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Simborit 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.